Kazi anazozifanya mpaka hivi leo Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndizo ambazo zimepelekea sisi ushindi wa kishindo, na tuliamini tutashinda sana kwa kazi ambayo yeye anaifanya. Mimi nikiwakumbusha tu baadhi ya mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi. Hata utawala bora alisema lazima atasimamia nidhamu ya utumishi. Mmeiona nyinyi. Mtu anapoonekana kwamba kazi yake haiwezi, anapisha, anapatikana mtu mwingine. Lakini mtu anapewa kazi, ukisema utamaliza kazi yako kwa siku mbili au kwa miezi miwili, basi umalize kwa wakati ili huduma ile watu waipate, wanufaike nayo. Unaposhindwa unakaa pembeni, anawekwa mtu mwingine. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhangaika na hayo. Kama utakumbuka, alipoingia akasema nataka kuhakikisha napata treni ya mwendo kasi standard gauge, ambayo pengine tungekuwa tumeipata tangu ya miaka ya 60, lakini alipoingia mmeona matokeo yake, kazi hiyo inaendelea na karibu inakamilika. Lakini bado alisema mimi nataka kuhakikisha Tanzania inahamia Dodoma, makao makuu ya nchi yanahamia Dodoma. Baba wa Taifa alianza kuzungumza na maandalizi katika mkutano wa tano mwaka 73, lakini baada ya hapo hawa waliopita bahati mbaya kuweka mkazo na kusimamia hayo, lakini Mheshimiwa Rais awamu ya tano amehamia Dodoma, na wewe ni shahidi na umeyaona. Lakini alisema hapana, Mwalimu Nyerere alisema tuwe na umeme Stiegler's Gorge kule ambao unaweza kuwanufaisha Watanzania, gharama ya umeme ikawa ndogo. Leo ameingia, umeona miradi ile mikubwa ambayo imefanyika. Shirika la ndege lilishaanza kwenda kufifia. Leo unaona ndege mpaka mnashindwa nyinyi wenyewe tu abiria pale tunawasubiri wa kutosha sana, kwa sababu ndege zimetapakaa kila mahali. Ni namna ya kuboresha huduma kwa Watanzania. Vituo vya afya leo mama anaweza kwenda kujifungua kwa amani na salama, madawa yapo, zahanati zipo, hospitali zipo. Lakini leo mashule unaona kafuta ada, lakini angalia miundombinu ambayo barabara leo unatembea kila kona ya Tanzania iko lami, lakini barabara zingine ambazo sio za lami zinapitika vizuri. Lakini angalia miradi ya maji, niliwaambia hapa Mwanza peke yake zaidi ya bilioni 155.2 miradi ya maji hapa inatengenezwa kwa kiwango kikubwa, watu wanapata maji. Lakini leo angalia neema iliyokuja Mwanza, leo tunatengenezewa meli hapa, unaona ukarabati wa meli ya MV Victoria karibu bilioni 22 point. Lakini angalia pia MV Butiama bilioni 4.9 inatengenezwa hapa. Tunatengeneza meli ya kisasa, Mheshimiwa Rais amesimamia hilo. Tutakuwa na meli ambayo hapa italetwa kwa maana ya kuundwa mpya zaidi ya bilioni 89 ambayo pia anasimamia mtendaji mkuu Eric katika maziwa makuu hapa kwetu Mwanza. Namna gani ambavyo miradi hii imetupa amani na kuhakikisha kwamba Watanzania wanachotaka ni maendeleo. Ndio maana ushindi huu tuliutarajia, na hawa waliopata nafasi leo wanakwenda kufanya majukumu yao kutumia ilani ile na maelekezo mbalimbali na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, kuwahudumia watu, kuwasikiliza watu, kuhakikisha kero za watu zinakwenda kushughulikiwa na kutimilika katika maeneo yao, pasiwe na manunguniko. Ile kasi na kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli inayoendelea ya hapa kazi tu, na wao wanapaswa kwenda nao hiyo, na tumewaeleza hapa kama ambavyo umesikia mawaziri wanahangaika na kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana, wakuu wa mikoa akiwepo kaka yangu John Mongella, lakini wakuu wa wilaya walioko, wabunge, madiwani na hawa wenye viti ambao leo wamepatikana, kazi yao ni kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa watu na kuondoa manunguniko. Tunataka watu wanufaike na Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha maendeleo, chama cha watu, chama cha wanyonge. Lakini jambo la pili ni kuja kuambia kwamba mwaka huu 2019 tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa na maadhimisho ya siku ya uhuru ambao ulifanyika tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 961. Sasa katika kumbukumbu hiyo kitaifa itafanyikia mkoa wa Mwanza, lakini katika mkoa wa Mwanza uwanja huu huu wa Kirumba. Sasa sherehe ni watu, na sisi wana CCM kama ambavyo unaona uwanja huu ni uwanja wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, lakini kama unavyofahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hizi. Kazi yetu sisi wana CCM Kuhakikisha kuwakumbusha wananchi, kuwaalika wananchi wengine na wana CCM wengine ambao tunaishi nao waje siku hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 12 hapa 2019 wajae kwenye huu uwanja.